Magharibi ya nchi sasa wamejitokeza na kupendekeza kutupiliwa mbali kwa marupurupu ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kile wametaja kwamba amekuwa akihitilafiana na uongozi wa Rais William Ruto kupitia upinzani. Isaac Famba na mengi zaidi.
Kwa mara nyingine tena viongozi wa Kenya Kwanza nchini wameonekana kughadhabishwa na hatua ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika hatua yake ya kujihusisha na siasa nchini.
Kwa Mungu.
Wakizungumza katika eneo bunge la Kiminini kwenye hafla ya wajumbe wa chama cha UDA, viongozi hao wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Bungoma Ken Lusaka wamesema kamwe hawataruhusu rais huyo wa zamani kuendeleza siasa za upinzani dhidi ya Rais William Ruto.
Mheshimiwa Ruto alishinda wao wakiwa na deep state, wakiwa na Raila Amolo Odinga yule alienda aliwashinda akiwa nje ya serikali. Sasa yako kwa serikali atashindwa? Haki ya Mungu baba kaya buka kasu hosi. Tuko pamoja.
Baadhi ya viongozi akiwemo naibu gavana wa Kakamega Ayub Savula, mbunge wa Sirisia John Waluke na mbunge wa Teso Kusini Mary Emaase wamependekeza mabadiliko ya sheria kwenye bunge ya kumzuia rais huyo mstaafu kupokea marupurupu yake ya ustaafu.
Section 6 ya Retired Presidents Benefit Act inasema kama rais ataparticipate in a active election, kama ame active politics, kama ame retire 6 months after leaving the office, hizo benefits zikatwe. Waluke, peleka hiyo motion bunge, mtoe benefit ya Uhuru mara moja mpaka aache siasa.
William alimsaidia. Najua William ni kijana barubaru na ni sharp, na alisaidia huyo jamaa, na yeye ameretire. Uhuru umeretire, kaa nyumbani, chunga mali yenyu, mali ya baba yako na ingine mandugu zako, lakini mambo ya siasa, Rais Uhuru atoke kwa hiyo siasa.
Uhuru Kenyatta akakuja, si alimaliza yake 10. Hebu mwachane na sisi bwana. William Ruto anamaliza yake 10.
Viongozi wa Kenya Kwanza sasa wameapa kuendeleza ngoma ya kutetea miradi yote inayoendelezwa na serikali, huku akisema hawatatishwa na shinikizo za upinzani nchini.
Alafu mnasikia wengine hata choo mtu hajajenga choo, one single public toilet, na anasema hata yeye anataka. Nyinyi mnafikiri, wanafikiri kuongoza ni rahisi? Haya, wengine wameshinda, mnaambiwaga funga funga funga, mnafungaga nini?
Maendeleo.
Halo, sisi tunafungua na William Ruto atakuja kufungua soko, atakuja kufungua barabara, atakuja kufungua zile institute zetu za wanafunzi, ile mabweni atakuja kufungua.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Basi.